Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kule Chamwino, kata ya Kimagai kule Mpwapwa na kata ya Mitunduru kule Singida. Kama ilivyo desturi na utaratibu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, sheria ya uchaguzi na kanuni zake zote, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili utangazia umma wa Watanzania na taasisi za kisiasa kwa maana ya vyama vya siasa kwamba kampeni za uchaguzi mdogo katika majimbo haya hasa Kinondoni na Siha na kwenye kata hizi 10 ilikuwa ni kati ya muda ule wa tarehe 20, 21 ya mwezi wa kwanza na kuhitimishwa tarehe ya 17 ya mwezi huu wa pili, siku ya Jumamosi. Kwa Chama cha Mapinduzi kilipokea tangazo hili la Tume ya Taifa ya Uchaguzi na tumeweka wagombea. Tumeweka wagombea katika kata zote 10. Tumeweka pia wagombea katika majimbo yote mawili. Na ninapenda ieleweke ya kwamba tumeweka wagombea mahiri, madhubuti, wachapa kazi kweli kweli na ambao wanaendana sawia na mageuzi makubwa ambayo tunayafanya kwenye Chama cha Mapinduzi na serikali ya Chama cha Mapinduzi, mageuzi ambayo yanalenga kuturejesha kwenye misingi, mageuzi ambayo yanalenga kuhakikisha wakati wote Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi, viongozi wake wote katika serikali na viongozi wenye dhamana katika vyombo vya uwakilishi, kwamba wakati wote wanaendelea kushughulika na shida za watu wetu wa Tanzania. Kwa wagombea hawa 12, kwa maana ya wagombea 10 katika ngazi ya kata na wagombea wawili katika majimbo. Nikisema kwa uchache na kwa uwakilishi, wagombea wa majimbo, wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika majimbo haya mawili, Kinondoni ikiwakilishwa na ndugu Maulidi Saidi Mtulia Kinondoni na ndugu Daktari Godwin Mollel kule Siha, na wale wagombea kwa tiketi ya CCM katika kata hizi 10. Watu mahiri kweli kweli, watu ambao wanatambua ya kwamba uongozi wa awamu ya 5 una kazi moja kubwa na ni kushughulika na shida za watu wetu. Nje ya hapo nyingine ni nyongeza, lakini kubwa kabisa ni kushughulika na shida za watu wetu wa Tanzania. Sisi kama chama tunao mchakato wetu wa katiba, na tunayo katiba mpya, mojawapo ya vyama ambavyo vimefanya mchakato wa kujitizama ndani na kufanya marekebisho stahiki kuhakikisha tunaendelea kuwa madhubuti. Kwa tunayo katiba ya mwaka 77 lakini iliyofanyiwa mabadiliko mwaka 2017 ili kuendana na mageuzi makubwa tunayoyafanya. Kwa hiyo uchaguzi huu unaongozwa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya kuwa nimeeleza, tunaongozwa kwa mujibu wa katiba ya nchi, sheria ya uchaguzi na kanuni zake mbalimbali. Lakini uchaguzi huu kwenye chama chetu unaongozwa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa CCM. Ziko kanuni zinazosimamia uchaguzi wa CCM. Lakini pia uchaguzi huu unaongozwa na kanuni nyingine ambayo inaitwa kanuni za uteuzi wa wagombea wa CCM katika vyombo vya dola. Kwa Chama cha Mapinduzi, uteuzi wa wagombea wake huwa si holela. Uteuzi wa wagombea wake Huo umezingatia katiba na kanuni zote hizi, lakini uteuzi wa wagombea wetu umezingatia pia kanuni ya uongozi na maadili. Kwa hiyo wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi wamepitishwa katika madaraja ya kupimwa, matanuru ya kupimwa kadhaa: katiba, kanuni ya uchaguzi, kanuni ya uteuzi wa wagombea wa CCM kuingia katika vyombo vya dola, kanuni ya uongozi na maadili, ili kujiridhisha na kuhakikisha ya kwamba wote ambao wanapewa dhamana ya kugombea kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu mdogo katika ngazi ya majimbo haya mawili na kata zote 10, kwa hakika ni watu waadilifu, ni watu waaminifu, ni watu wachapakazi, ni watu wanyenyekevu, ni watu ambao wanaweka mbele maslahi ya umma, wanaweka mbele changamoto za watu na kuhakikisha ya kwamba wakati wote wanashughulika na shida za watu wetu. Ni watu ambao ukiwatizama wanachukizwa na rushwa, ukiwatizama wanachukizwa na ubadhirifu wa mali ya umma, ukiwatizama kwa hakika ni wawakilishi sahihi kwa wakati sahihi kupitia chama sahihi, Chama cha Mapinduzi. Sasa baada ya kuwa tumewapitisha kwenye katiba na kanuni na wakavuka mtihani huu kwa umadhubuti mkubwa, Chama cha Mapinduzi kimeweka maelekezo mahususi kwamba kampeni zetu ni lazima, na ndivyo ambavyo imekuwa tangu mwanzo, kampeni zetu zitakuwa wakati wote zimesheheni siasa ya maendeleo. Kampeni zetu zote wakati wote katika uchaguzi huu mdogo zitakuwa zimesheheni siasa ya maendeleo. Kiingereza unasema politics of development, siasa ya maendeleo. Na unapozungumza siasa ya maendeleo, maana yake kwa wagombea walogombea katika majimbo haya mawili na kata hizi 10 kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, wakati wote kiongozi chao kimekuwa mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi na ilani ya CCM ya uchaguzi 2015 2020, ambayo humu ndani ndimo yamewekwa masuala yote ya kimaendeleo katika miaka hii mitano. Yote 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 kabisa ya kimaendeleo yamewekwa ndani ya ilani hii. Kwa hiyo wakati wote tunapokwenda kuuza sera zetu kwa wananchi, tumekuwa tuna msingi ambao tunausimamia. Kwa hiyo wakati wote, wakati wote, wakati wote, na ilani hii ndio inayotekelezwa na serikali iliyoko madarakani, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wagombea wetu wakati wote wameshughulika na kueleza namna gani kupitia ilani hii tutashughulika na shida za watu na kuzitatua ipasavyo wakati wote. Kwa nilitaka kwanza tufahamu ya kwamba wagombea wetu hawakuja kwa bahati mbaya, ama hawakuja kudandia hoja, ama hawakuja kufanya siasa za walizia wanaita za maji taka, za matusi, za kubeza. Tumejikita katika kueleza ni nini tumekifanya katika miaka miwili, nini tunakifanya sasa hivi, nini tunaendelea kukifanya mpaka mwaka 2020. Na katika kata hizi 10 tumejikita katika masuala yanayogusa maisha ya watu katika majimbo haya mawili. Na niseme tu kwa uwakilishi, wagombea wa Chama cha Mapinduzi wakifahamu kwa hakika kiongozi wetu ni ilani ya uchaguzi ambamo humu yamewekwa yote tutakayoyatekeleza katika kipindi kilichobaki cha miaka takriban mitatu kufika 2020. Tumejikita katika changamoto hizo. Nikieleza kwa mfano na kwa uchache, Kinondoni ziko changamoto Ambazo sisi kama chama tumekwisha kuielekeza serikali nje ya uchaguzi huu, tumekwisha kuielekeza serikali ambazo ni lazima zifanyiwe kazi. Na hali kadhalika kwa jimbo la Siha ziko changamoto ambazo tumekwisha kuielekeza serikali na tayari serikali imekwisha kuzipatia majawabu, na tunakwenda kwa mwendo kasi mkubwa wa kuhakikisha ya kwamba mwaka huu unapokamilika tumeondokana na nyingi ya changamoto hizo, kwa sababu sasa hivi Chama cha Mapinduzi tunafuatilia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.